ZumaridiNews TV.
Basi namshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema yake kunipa kibali cha kuweza kuwakilisha kile ambacho ameweza kusema na mimi katikati ya maombi ya tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2025, siku ya pili ya juma ambayo ni siku ya Jumanne, majira ya saa 4 kamili tumeweza kuingia ndani ya madhabahu kuu kwa habari ya kuendelea na ratiba ya maombi ya mwendelezo wa kufunua watumishi wa Mungu na kuvunja maagano na makafara ya dunia. Basi wakati tumeingia ndani ya maombi, chumba cha maombi tumejengwa kwa muda mfupi. Baada ya hapo tukaingia kuabudu, tumeabudu, nikaendelea kumsifu sasa Mfalme Zumaridi aweze kusema na mimi chochote kile ambacho atapendezwa kusema na mimi. Nilipata neema ya kusema na baba yangu Mfalme Zumaridi katika ulimwengu wa roho. Kwanza alikuja Mfalme Zumaridi akiwa anacheza sana mbele yangu katika ulimwengu wa roho. Na jinsi alivyokuwa anacheza, alikuwa anacheza kwa shangwe kubwa sana. Akasema kwamba huu sio muda wa machozi tena, huu sio muda wa machozi tena, kwani tayari machozi yamekwisha kukauka, tayari machozi yamekwisha kukauka. Huu ni muda wa amani, huu ni muda wa amani, huu ni muda wa furaha, huu ni muda wa shangwe, kwani tayari shangwe yangu mimi Mungu nimeileta duniani, na tayari amani yangu mimi Mungu inatembea duniani. Na sasa wakati ndio huu sasa. Yaani hapa ndipo akaanza sasa kusema Mfalme Zumaridi, hapa pamefikia patamu sasa, hapa pamefikia patamu, tena pamefikia patamu sana. Nikawa akawa anasema sasa, kwani hapa tulikuwa katika mechi mbili tu, tulikuwa katika mechi mbili tu, shetani na mimi Mungu, shetani na mimi Mungu. Sasa tuko hatua ya mwisho ya kwenda kulibeba kombe, tuko hatua ya mwisho ya kwenda kulibeba kombe, na mechi imekuwa ni kali sasa kati ya timu zote mbili, mechi imekuwa ni kali, mechi imekuwa ni kali, lakini tayari uelekeo wa ushindi unajulikana uko wapi, tayari uelekeo wa ushindi unajulikana uko wapi. Basi akawa amesema kwamba Mfalme, na ndio maana unaniona mimi Mungu jinsi nilivyo na amani siku njema ya leo, kwani ninavyotazama tayari kabisa mechi tunayokwenda kuicheza awamu ya mwisho kabisa, ushindi ni wangu, ushindi ni wangu. Kwa ninapomtazama shetani ambaye ni timu ya pili ya upande wa pili mkono wa kushoto, tayari amekwisha kuelemewa, tayari amekwisha kuelemewa, na tayari yupo ugenini. Sasa hapa ni sawa na kwamba yupo ugenini, tayari yupo ugenini, maana kucheza na yani kucheza ni kwamba anatoka kwake, yani kwake alichezea sana kule kwake, yani kule kuzimu. Sasa amechezea sana kule kwake, lakini sasa anakuja kuchezea ugenini, anakuja kuchezea ugenini, kwani tayari nimekuja kumwalika sasa kuja kucheza, nimekuja kumwalika, anakuja kucheza katika uwanja wangu. Sasa tuone nani mshindi, tuone nani mshindi, na tuone nani anakwenda kulifunga goli la kuibeba kombe la dunia, tuone ni nani anakwenda kulifunga goli la kuibeba kombe la dunia. Hapo hapo nikaona sasa jinsi gani Mfalme Zumaridi sasa aliweza kumvuta sasa shetani. Alipomvuta shetani alikuwa katika umbo la yule mnyama yule msokwe mtu. Alipomvuta hivyo shetani katika ile umbo akiwa kikongwe kabisa, yani lisokwe mtu lizee kabisa. Lakini alipolivuta hivyo li shetani likawa limekuja katika ulimwengu wa roho, nikaliona. Lakini jinsi lilivyokuwa limekuja li shetani, akaanza kumwambia sasa Mfalme Zumaridi, akamwambia kwamba anza kucheza, nimekukaribisha katika uwanja wangu mimi Mungu, anza kucheza, anza kucheza. Tuone sasa. Onyesha chenga zote, onyesha chenga zote, piga chenga zote, kona zote unazozijua wewe. Hata kama yani, maana hapa tuko hatua ya mwisho, tuko penalty sasa. Yani hapa tuko penalty, na siku zote penalty hapa kabiki. Yani huwezi ukakaba penalty, huwezi ukakaba penalty. Akana mwambia hivyo Mfalme Zumaridi, huwezi ukakaba penalty. Sasa hivi unang'ang'ania kukaba penalty wakati tayari mchezo wote umekwisha kumalizika, tuko penalty sasa. Unawezaje kunikaba penalty? Mimi nimekwisha kufika penalty, unakujaje kunikaba kwenye penalty? Hapo ni goli, hapo ni goli, hapo ni goli. Wakati hivyo anasema hivyo, Mfalme Zumaridi akacheka tena, akamchezea sana shetani, akamchezea sana. Ulijifanya wewe unachenga sana, ulijifanya wewe unajua sana kucheza, ulijifanya wewe yani una ufahamu wa juu kuliko mimi niliye juu zaidi ya wewe. Wewe ulishindwa kuishi juu nikakushusha chini, na wewe siku zote ni wa chini. Hivi unawezaje kumpandilia mtu aliyekushusha chini? Unawezaje kumpandilia mtu aliyekushusha chini, kakutoa juu akakuleta chini, alafu upande utoke chini tena upande juu? Unawezaje? Kwanza unawezaje? Basi hapo hapo wakati Lishetani la mbeva na mfalme Zumaridi limeinama tu, limeinama, liambiwa piga sasa, weka chenga zako zote, weka chenga, malizia, maliza, maliza, funga sasa, funga goli. Shetani kadua, yani kadua, unajua kudua, yani amedua kabisa, haelewi aanzie wapi na amalizie wapi. Akaambiwa huwezi ukaingilia kati tena, mpira uko mwisho, mpira uko mwisho, tayari mchezo wetu umefika mwisho. Shetani nakwambia umefika mwisho, hatimaye hatimaye shetani, hatimaye shetani umeliachia kombe la dunia, hatimaye umeiachia dunia, hatimaye umeiachia dunia. Na ndivyo nilivyokuwa nataka mimi Mungu, maana tayari niko penalty, niko penalty. Sasa subiria kufungwa, subiria kufungwa, na magoli yanakuja kumiminika kwa mfululizo, yanakuja kumiminika kwa mfululizo. Hapo hapo nikaliona sasa shetani linalia, lakini wakati linalia kabisa kwa uchungu, yani ule uchungu wa ndani kabisa, wa ndani. Wakati linalia hivyo, Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba hicho ndicho kilio kilichogeukia kwako. Umeniliza sana mimi Mungu kwa upande wa watoto wangu, ulivyokuwa ukiwaangamiza, ulivyokuwa ukiwaua, ulivyokuwa unawatesa kama wanyama. Uliuingiza unyama duniani, uliuingiza unyama duniani, umewahangaisha sana watoto wangu. Sasa kilio kimegeukia kwako, kilio kimegeukia kwako. Aibu sasa ni kwako, fedhea sasa ni kwako. Umefika wakati wa kukutwika fedhea zote ulizozileta duniani. Mimi Mungu nakwenda kukusanya fedhea zote na kukurudishia shetani. Ninakwenda kukusanya uchafu wote na kukurudishia shetani. Ninakwenda kukusanya aibu yako yote na kukurudishia shetani. Fedhea zote ni kwako, fedhea zote ni kwako. Umefika wakati wa kukutwika fedhea zako na uondoke nazo, ukaendelee kuishi nazo katika mji uliouchagua. Umeichagua mwenyewe kuzimu, na baada ya kuzimu ni jehanamu. Hayo ndio maisha yako. Kuna aina mbili tu za maisha yako shetani, wala hakuna badiliko na halitakuja kutokea badiliko. Na ndio maana nakwambia niko penalty, niko penalty, niko penalty. Tayari niko penalty. Una uwezo wa kusogea penalty. Hapa hapa aliposema hivyo Mfalme Zumaridi kwamba una uwezo wa kusogea penalty ukaleta chenga, kwamba unaweza ukaja kuchenga penalty. Aliposema hivyo Mfalme Zumaridi akaniambia tazama. Aliposema hivyo akawavuta sasa watumishi wa Mungu, akawavuta yani kule kwenye lile nguvu. Hawa hapa wakaniambia tayari hii ni penalty shetani, hii ni penalty. Funga sasa tuone. Funga, piga chenga zako unazozijua katika hii penalty tuone kama utafunga. Penalty siku zote haina chenga, haina nini. Ukiingilia hapo tayari wewe umefungwa. Hata kama haijapigwa goli itahesabika ni goli. Kwa hiyo yani shetani akawa amedua, yani analiangalia, yani anaangalia hivi. Yani wale waliokuwa wafuasi wake leo wamemuhama na wana utukufu mwingine wa ajabu. Akawa akiangalia hivi ananyong'onyea kabisa, yani anaishiwa nguvu. Mfalme Zumaridi akasema na bado hujanyong'onyea, na bado hujaishiwa nguvu. Bado hujaishiwa nguvu, bado hujalia. Hivi hapo nadhani umelia shetani. Leo nimekuja kukutwika fedheha zako zote, nimekuja kutwika aibu yako yote na uchafu wako wote, nimekuja kukutwika, nimekuja kubebesha, nimekuja kubebesha. Lakini wakati anasema hivyo Mfalme Zumaridi tena wale watumishi wa Mungu wakawa wamerudi, yani Mfalme Zumaridi akawa amelifutilia mbali lile eneo, yani akawa kama vile amewarudisha kwenye eneo lao. Basi baada ya hapo shetani akawa kama anameza mate tu, yani hana ujanja, yani anawamezea tu mate, hana ujanja hata wa kuwasogelea kulingana na nguvu waliowekewa. Kwa hiyo sasa wakati anameza hivyo mate, Mfalme Zumaridi akamwambia hivi, utaishia kumeza mate na mwisho wa siku ni kilio cha milele. Hata hayo mate unayoyameza yanakwenda kukauka, yanakwenda kukauka. Mfalme Zumaridi alipoweza kusema hivyo sasa, kumwambia hivyo shetani, shetani sasa akawa analia kwa huruma kabisa kwamba labda Mungu atafanyaje, atamuhurumia, lakini hakuna huruma yoyote iliyoweza kufanyaje, iliyoweza kuonekana kwake. Basi hapa hapo Mfalme Zumaridi akamwambia kwamba kupitia hawa kuwaleta duniani, kwanza wakati nawatoa kwako uling'ang'ana sana shetani, uling'ang'ana sana, lakini mwisho wa siku niliwaondoa na kuwaleta mikononi mwangu mimi Mungu. Na sasa unawatazama kwa jicho la huruma, kwa mezea mate. Huwezi tena ukanyoosha mkono hata wakirudi duniani. Huwezi tena kunyoosha mkono eti kwamba uwafutilie mbali ama uwapoteze ama waue tena warudi kwako. Hautaweza, maana utukufu niliowawekea na nguvu niliyowawekea haisogelewi na kiumbe cha aina yoyote ile, na wala hautajulikana uko wapi shetani. Beba uchafu wako, beba ziaka zako, beba fedheha zako zote, utoweke katika uso wa dunia. Na siku ya leo nimekuja kukuondoa katika uso wa dunia, maana sasa hatua zangu mimi Mungu zimegota, na ndio maana nimekwambia niko penalty, niko penalty, niko penalty. Basi hasa alivyokuwa akisema hivyo Mfalme akaendelea tena kucheza sasa kwa amani, kwa shangwe kubwa, akasema kwamba kilio ni kwako, kilio ni kwako, uchungu ni kwako, majonzi ni kwako, si kwangu tena shetani. Nilililia sana dunia yangu na leo dunia imerudi kwangu. Basi wakati sasa anaendelea kusema hivyo Mfalme Zumaridi akawa sasa shetani hapo anahangaika, anahangaika. Hapo hapo Mfalme Zumaridi akaniambia sasa, akanigeukia akaniambia kwamba tayari mimi Mungu nipo penalty kama jinsi nilivyoweza kusema. Na kama niko penalty, mchezo umefika mwisho, mchezo umefika mwisho. Timu sasa imekuwa, yani mechi sasa imekuwa tamu, mechi imekuwa tamu. Maana sasa tunakwenda yani tuna Tunagombania sasa kombe la dunia, na tayari kombe lina uelekeo wake, tayari kombe la dunia lina uelekeo wake. Kama ninavyokuambia kwamba timu imefika patamu, timu imefika patamu, ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Tazama uone. Nikamwona sasa Mfalme Zumaridi, nimeshangaa na mtumishi wa Mungu amesema habari ya sumaku. Nikamwona Mfalme Zumaridi ameshusha sumaku, lakini ile sumaku akawa ameiweka hivi katikati, watumishi wa Mungu huku, halafu yani kina Stephen Charles Kanumba na kundi lake ambalo wanatoka, halafu upande huu huku tukawa sisi, katikati ikawekwa ile sumaku. Hapo hapo Mfalme Zumaridi akasema kwamba umeona jinsi gani mimi Mungu nilivyoweza kuishusha sumaku hii? Nikajibu amina baba, nimeona. Akasema kwamba hiyo ndio penalty sasa, hapa ndiko kwenye kuvuta sasa, hapa tunakwenda kuanza maombi ya kuwavuta sasa, kuwavuta wafike sasa. Yani sasa aliposema hivyo nikajiona sasa tayari tunafanyaje? Tunaomba. Mfalme Zumaridi akiwa anaongoza sana, anasema vuta, vuta fulani, mvute fulani, vuta. Yani naona sasa hivyo tuna, yani kama vile tulikuwa kwenye maombi ya kufanyaje, ya kupandisha hoja, lakini nilikuwa kwenye maono. Nikawa naona sasa yani ile sumaku imewekwa katikati hivi. Wao, yani ile nguvu sasa inavutwa na ile sumaku, nguvu ya sumaku. Halafu na wao ile nguvu yao kule wanazidi kusogea, wanazidi kuja, lakini sisi tunaendelea kufanyaje, kuvuta, tunaendelea kuvuta. Basi tulivyokuwa sisi tuko yani upande wa huku wa sumaku, yani sumaku limezunguka hivi, alafu sisi tuko kwa huku, wenyewe wapo kwa huku, tunaendelea kuvuta ile sumaku. Vuta. Mfalme Zumaridi anasema vuta fulani huyo, vuta Kanumba, vuta nani? Yani tunawavuta tu. Sasa mimi sijui maombi ya kuvuta, lakini mimi nikawa nasikia umo, yani najua tu sogeza, sogeza hivyo. Lakini sasa ile jinsi nilivyoona leo, jinsi alivyokuwa anaongoza mfalme, ndivyo yani sisi tulikuwa tu tunawavuta, tunaendelea kuomba maombi ya kuvuta, yani tunamvuta sasa, yani tunawavuta wote, kundi lao liweze kufanyaje kufika sehemu husika, maana tayari nikasikia sasa sauti ya mfalme ikisema kwamba mimi Mungu ninaposema kwamba niko penalty, ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo hapa katikati, yani hapa katikati kama jinsi shetani alivyokuwa ametegeshea kwamba mpira aje aupige, yani aupigie kwenye penalty, yani uweze kurudi nyuma tena, lakini ameshindwa, lakini ameshindwa. Kwani hapa kulikuwa na nguvu ambayo alikuwa anategesha sasa shetani, yani kwamba amejitegesha, yani kwamba aweze kufanya kuzuia. Lakini sasa mfalme akasema kwamba ndio maana mimi Mungu ya kushusha nini, kuishusha hii sumaku iweze kuwavuta. Kwa hiyo maombi sasa, akawa anasema sasa kwamba mnakwenda kuombeni sasa maombi ya kuvuta, ombeni maombi ya kuvuta. Anatusisitiza sasa kwenye nini, mimi nikiwa kwenye maono. Basi nikaenda kuona sasa tunavuta kwa, lakini wakati tunavuta huko kote walikotoka palikuwa hamna kizuizi chochote, lakini walipofika hivi kama sasa wamekaribia kwamba yani hapa katikati hapa pakawa na kamvutano sasa, ambako ndio shetani Mfalme Zumaridi alipomwambia shetani kwamba hauwezi ukanikaba penalty, tayari nimefika mwisho kwenda kufunga goli, nimefika mwisho kwenda kufunga goli, nawezaje uingilie penalty? Weka sasa chenga zako kama unajua. Lakini sasa wakati anaambiwa shetani akawa amenyong'onyea kabisa kwamba kama vile na hapo amefanya amegundulika. Basi ndo akasema kwamba mfalme, ndio maana mimi Mungu nimeweza kuishusha sumaku hii kwa habari ya kuvuta, ili hapa katikati pasiwepo nguvu yoyote ya kuzuia sumaku, yani uchafu wote usiweze kuja kufanyaje kuzuia. Kwa hiyo ile sumaku yani inavuta tu, inawavuta tu. Kwa hiyo hapa kikitokea kichafu kinanaswa na sumaku inalipuliwa. Basi niliendelea kuona sasa katika ulimwengu. Kwa hiyo kile kizuizi ambacho shetani anataka kuweka hakikuwa, sikuweza kukiona. Nikaendelea kuona tu tunavuta sasa, tunavuta. Yaani tulikuwa tunavuta kwa hisia kubwa. Basi hapo hapo nikaambiwa hivi, mfalme akasema ndivyo ilivyo, mimi Mungu nimefika sasa, mimi Mungu nimefika, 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 nimefika. Kwani hatua hii sasa ni hatua ya mwisho tunakwenda kuifanya. Basi kiwa hivyo hivyo sasa kwenye maono mimi naendelea kushuhudia sasa tuna, yani hakuna aliyekuwa analeta mchezo kwenye kuvuta. Yaani unaona kabisa, yani tumeing'ang'ania kabisa ile sumaku, tunawavuta na wenyewe kule wanavutwa na ile sumaku, tunawavuta na wenyewe wanazidi kuvutwa na ile sumaku mpaka wakafika eneo husika. Akasema Mfalme Zumaridi kwamba ndivyo ilivyo, niko mwisho, siwezi kuzuiliwa tena. Ingekuwa ni kunizuia angenizuia kule, angenizuia kule mwanzo kabla sijawapandisha kule juu. Sasa nimekwisha kuwapandisha, anazuiaje hapa? Anazuiaje hapa? Tayari mimi Mungu nimekwisha kuwafikisha. Basi baada ya hapo sasa Mfalme Zumaridi alivyoweza kusema hivyo, mimi nikaendelea sasa kushuhudia tu maombi hivyo ya kuvuta, nikaendelea kushuhudia. Lakini wakati naendelea kushuhudia hivyo, nikawa nimeona sasa yani kwamba tumefika kabisa, yani hatua ya mwisho kabisa hivi, yani tumefika hatua ya mwisho kabisa. Yani tumefika hatua ya mwisho kabisa kwamba wamefika sasa. Nikamuona nani? Nikamuona huyu mtumishi wa Mungu anaimba, lakini alipokuwa anaimba ikabidi nilivyotoka kwenye maono nikamuuliza mtumishi wa Mungu mzee wa kanisa, eti aliyeimbaga hivi huu wimbo aliyeimba hivi number 1. Hasa nikawa namuuliza mzee wa kanisa nilipotoka kwenye maono, maana wakati anakuja alikuwa anaimba huo wimbo na akasema sauti kubwa kabisa ni ya besi. Hapo nilikuwa simuuliza, akasema sauti kubwa kabisa ya besi, akasemaje? Huu wimbo ninakwenda kuimba kwa namna nyingine tena, ninakwenda kuimba na tayari nimekwisha kuandaa pamoja na wimbo sasa sijui pamekucha.
Jogoo limekwisha wika nini nini huko, kawa naimba, akasema kwamba nyimbo hizi nakwenda kuziimba tena kwa namna nyingine, kwa utukufu mwingine, kwani tayari nimekwisha kuziandaa, nimekwisha kuziandaa. Ile tu anasema hivyo nikamwona kiki, yani kama kishindo kimetoa hivi, nikamwona na kitambi chake, nikamwona hivi, nikasema nimemwona kabisa leo amekuja mpaka hivi, tumemfikisha kabisa, tumemfikisha eti hivi madhabahuni. Nikashangaa sasa. Kwa hiyo nikawa na mshukuru tu Mfalme Zumaridi, lakini ule wimbo uliimba sana mpaka yani alikuwa anaimba tu, sisi tunaendelea kuwavuta, yeye anaimba tu ule wimbo, yani anaimba ule wimbo mpaka tulivyoweza kufanyaje kuwafikisha. Basi baada ya hapo sasa nikasikia kelele za shangwe kubwa sana, sikujua zilikuwa zinatokea wapi. Baada ya kuwafikisha, yani zikawa kelele za shangwe, shangwe ile shangwe kabisa, yani ile ilikuwa ni shangwe kubwa ya ajabu. Amani iliyokuwepo ilikuwa ni ya tofauti, kwamba yani baada ya kuwafikisha ni kama vile tu yani mechi inapokuwa inachezwa, yani ushindi unapokuwa ukitokea ule ushindi sasa, ukitokea ushindi, jinsi watu washabiki wa mechi ile wanapokuwa wanashangilia, ndivyo nilivyoweza kuzisikia zile shangwe. Zilikuwa ni shangwe nyingi za watu wengi sasa, yani baada ya kuwaona wale watu, yani ilikuwa ni shangwe shangwe shangwe. Basi mpaka nikaja kutoka kwenye maono hivi, yani nikajikuta nimetoka kwenye maono nikiwa nashuhudia nini zile shangwe, mpaka nakuja kushtuka hivi nimetoka kwenye nini, kwenye maono. Basi na mimi namshukuru Mfalme Zumaridi kwa kile ambacho ameweza kunionyesha. Sifa na utukufu namrudishia yeye Mfalme Zumaridi.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.